Tatu anasema,
Mstari wa kwanza anasema,
tazama jinsi ilivyo vyema
tazama jinsi ilivyo nzuri na inapendeza ndugu wakae kwa umoja, wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni kwa Haruni, ndevuni, ndevuni kwa makuhani.
na kupendeza na ndugu wakae pamoja, wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Amen.
Muulize mwenzako, unakaa pamoja na kwa umoja na ndugu zako? Ukijiona unachukia ndugu zako, una roho ya umaskini. Ukijiona unachukia ndugu zako, roho ya kishetani. Leo nataka nikuponye kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo kama Mungu wangu aishivyo, lazima ukupone kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima ubadilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Pendeni ndugu zenu. Kupenda ndugu zako ni kutenda vyema, alafu ni kujipunguzia mzigo. Kuna mzigo ambao utakiwa ifanye wewe, utakuwa mnafanya wengi kwa sababu ya ushirika wako. Kujitenga utakoma. Unaweza kujiona unacho kumbe hauna. Scraper kabisa. Unaweza ukawa unacho, ukuja baadaye ukajuta ukalia, ukasema ningejua nisingefanya. Unganeni, msaminiane ninyi kwa nyinyi, kila mmoja na mwenzake. Sema amen.
Amen.
Anasema ni kutenda vyema, ni kufanya vyema, kukaa kwa umoja na kwa pamoja kama ndugu. Haijalishi ndugu amekosea namna gani, amekosea mara ngapi, achilia, msamehe. Unaposamehe unajiponya mwenyewe. Unaposamehe ni kwa faida yako mwenyewe. Unaposamehe unajiganga wewe mwenyewe. Unaposamehe unajipalia mafuta mazuri wewe mwenyewe. Unapokuwa usamehe unajipalia makaa moto, mnagawana uovu kati ya aliyekufanyia mabaya na wewe, mnagawana nusu kwa nusu, 50 kwa 50. Ukimchukia naye kuchukia, wote mtakuwa maovu. Ukimchukia anayekuchukia, wote mnakuwa ni waovu, mnagawana uovu. Ukimpenda anayekuchukia, ukiwa na amani na yule ambaye hana amani na wewe, ukiwa na furaha na yule ambaye hana furaha na wewe, mwache ile kukosa furaha ikae juu ya kichwa chake, kukosa amani ikae juu ya kichwa chake, kukosa upendo ikae juu ya kichwa chake. Wewe endelea kukaa na Yesu wako. Sema amen.
Amen.
Unapata faida gani ukimchukia anayekuchukia? Mpende ndugu yako. Kuna wengine hapa ndugu hamuelewani, brother kwa brother, dada kwa dada, shangazi, achana na hiyo tabia. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nitie nguvu.
Yesu nitie nguvu.
Sema Yesu niwezeshe.
Yesu niwezeshe.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Anasema tazama ilivyo vyema ndugu kukaa kwa pamoja na kwa umoja, ni kama vile mafuta yatiririkayo kutoka kichwani na kwenda kwenye ndevu za kwani. Ni kama vile mafuta mazuri.
Mazuri.
Tunajikausha wenyewe kiafya kwa sababu ya chuki binafsi, hatuna ushirika. Tunajikausha wenyewe kiuchumi kwa sababu hatuna ushirika. Kumbe tukibebana sisi kwa sisi kama familia, hakuna kutugusa.
Amen.
Nadanganya? Bebaneni. Msaidie ndugu yako. Usipende ndugu yako anapokuja kuomba 10,000 unampa.
Amen.
Ni laana. Msogeze karibu kwa kazi. Mfundishe namna ya kuingiza fedha. Mpatie mtaji. Usione ngumu kumtafutia mdogo wako mtaji wa milioni 1 wala 500 wala 200,000. Usione kazi. Jinyime ili mdogo wako nawe na kitu, ili msaidiane kwa vitu ambavyo Inabidi wote mshiriki. Furahia wote mkiwa nacho kama ndugu. Furahia. Ukiona ndugu yako hana kazi, maisha anayoishi ni magumu, uwezo wa kumbadilishia maisha uko ndani yako, fanya. Usifurahie kuona maisha magumu, usifurahie kuishi bosi, usifurahie. Sapoti wengine waende kama wanavyoenda. Unajipunguzia mzigo mwenyewe. Unaweza kumsaidia ndugu yako 200,000 hapa, sema amen, akafungua kabiashara kagenge. Kesho na kesho kutwa mjambo inatokea nyumbani, mnasaidiana, mnasapotiana. Ana 50,000 na una 50,000, laki mmesoma.
Amen.
Ngeukie mwenzako mwambie tubadilike.
Tubadilike.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna mwingine anajisikia matawi.
Amen.
Anapoenda ndugu yake, naomba nisaidie hela ya kula, achukue 5,000. Anajisikia matawi. Unajisikia raha. Na leo kodi imekana nini, chukua 200,000. Unajisikia raha. Msapoti. Msapoti ili kuwepo na mafuta ya kiuchumi ndani ya familia yenu.
Amina.
Kuwepo na mafuta ya kiimani ndani ya familia yenu.
Amina.
Kuwepo na mafuta ya kiuongozi na utawala ndani ya familia yenu.
Amina. Yes.
Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Hata kanisani lazima tupendane. Unaonaje siku hii tumeenda Kivule? Sema amen. Kila mwenye gari amechukua gari yake amekimbilia kwenda. Mnaonaje ile kitu ambacho kilifanyika pale? Unaonaje kile kitu? Kwanza kimeleta utisho. Mwenye aliyekuwa anamkodishia vyombo vya muziki alikataa. Alisema siwezi tena kukupa vyombo kwa 20,000. Kumbe wewe ni mtu mkubwa na watu wengi. Nitakuwa nakupa kwa 150,000. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Heshima. Alisema nitakuwa nakupa vyombo 20, 20,000, 20,000, unachukua unatumia kwa wiki 20,000. Akasema no, 150,000. Awe mimi nilijua labda ndo wale watumishi ambao walala hoi. Kumbe una hela. Sio ngena?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nini? Inaleta mafuta, inaleta heshima, inapolesha, inaleta ukuu na utisho. Familia ambayo ina umoja haina utisho. Familia ina umoja ina utisho, ina nguvu, haichezewi ovyo ovyo, haingiliwi ovyo ovyo. Huwezi kuingia unapotaka wewe. Sema amen.
Amen.
Familia iliyo na ushirika, mke na mume wana ushirika, mke na mume wana mshikamano, mke na mume hawezi kufanya vitu bila ushirikiano, ni shida.
Yes.
Juzi nilimtembelea mama kwake. Anapenda kushuhudia mama kama umri umeenda. Sema amen. Umri umeenda, huyu mama ni mstaafu na mume wake wote ni wastaafu. Umri umeenda, lakini mume wake anamwambia mama, niitie mchungaji wako aje kanisani.
Yes.
Kuna ushirika.
Amen.
Niitie. Alafu nimefika pale akwambia umefika sasa mtumishi. Hapa ndio wengine ataanza kuja. Nitaka mpaka ufike wewe ndio wengine aanze kuja. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Ni mshikamano ndani ya nyumba. Kila mtu anajua nafasi yake. Asingefanya hivyo kama mama alikuwa na kiburi nyumbani kwake. Asingefanya hivyo. Kama mama ni kanyenyekevu kwa mume wake. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Huyu mama angekuwa na kiburi kwa mume wake, yule baba asingefanya hivi. Nadanganya?
Amen.
Nadanganya?
Amina.
Angesema makanisa yenu haya ya kilokole toka. Sinaongea na mtu.
Amen.
Kukosa ushirika ndani ya nyumba, vitu havitaenda. Kuna vitu vingine tukampokee. Huwezi jua mimi kufika kwake. Vingapi ambavyo Mungu amevifanya. Sinaongea na mtu. Mama we baba karibu. Sasa Yesu wewe, upako mwingine huu, Yesu tusaidie. Nimeenda na familia yangu. Sio amen. Mzee anasema sasa nimefurahi. Sasa nina amani. Moyo ule wa kiupendo na ushirika wa imani.
Amen.
Anaona kitu ambacho anakiona kwa mke wake, anasema hakika naposali pako vizuri. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Una kakiburi mpaka kwenye unyayo wa miguu. Hadi kutembea kwako kwa mume wako na kiburi. Atakuja kanisani, atampenda mchungaji wako. Ndio maana wengine wanatukanisha. Si mchungaji wako Eric ndio mume wako. Kwa sababu hamna upendo kwa waume zenu, hamna upendo kwa wake zenu, hamna umoja kwenye familia zenu.
Yes. Amen.
Leo pokeeni umoja kwa jina la Yesu.
Amina.
Amini kabisa. Lakini sasa hivi anaikubali na anakuzungumzia vizuri. Hebu mpigie Yesu makofi. Kwa sababu wapo ambao Mungu amejibakizia waliobeba kweli kama wakina Eric, bado wamebaki wapo duniani.
Amina. Yeah. Amina.
Sio wote wameharibika, sio wote ni wabaya, sio wote hawafai.
Yes. Yes. Yes.
Wapo wanaofaa.
Amina.
Wapo wanaofaa. No, usipende kujichokea. Kuna wengine wamechoka hata kwa wanaume, akamwambia wanaume wote faa. Ndio maana unaona wote faa. Eric sio faa. Ni baba wa nyumba mzuri mbaya mno. Apendi familia yake ilie, apendi familia yake ipate shida, apendi familia yake ipungukiwe.
Amina. Amina. Amen.
Wewe umepata fara. Na kuombea Mungu abadilishe huyo fara wako.
Amina.
Kuna wengine kwambia wanawake wote nyoka. Wanawake sio nyoka. Kuna wanawake wengine ni msaada. Kuna wanawake wengine ni nguvu zako. Kuna wanawake wengine ni nguzo.
Amina.
Kuna wanawake wengine ni utajiri.
Amen.
Kuna wanawake wengine ni uzao.
Amina.
Kuna wanawake wengine ni heshima.
Yes.
Kuna wanawake wengine ni utukufu wako.
Yes.
Kuna wanawake wengine sifa haziishi kwao.
Yes. Amen.
Kuna wanawake wengine wamejaa upendo wa kiungu, ni wajenzi ndani ya kanisa.
Amina.
Kuna wanawake wengine mpaka leo wananifanya na hubiri Injili kwa sababu ya faraja yao.
Amina. Yes. Yes.
Asiyefaa wa kwako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mungu aponye ndugu zako kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mungu aponye familia yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu aponye ukoo wako.
Amina.
Mungu aponye.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema mimi na ndugu zangu tutashikamana.
Mimi na ndugu zangu tutashikamana.
Sema sitajali mapungufu yao.
Sitajali mapungufu yao.
Sema nitawapenda.
Nitawapenda.
Kadri unavyompenda mwenye mapungufu ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kumbadilisha.
Amen. Yes.
Kadri ambavyo unamchukia mwenye mapungufu ndivyo ambavyo anaendelea kupotea pamoja na wewe unayemchukia wote.
Amen. Amen.
Unaingia ndani ya kosa lile lile la mtu mwenye mapungufu unavyoendelea kuchukia. Mwambie ndugu yangu tupendane.
Ndugu yangu tupendane.
Mwambie hata kama nina madhaifu,
Hata kama na madhaifu, usiniseme vibaya.
usiniseme vibaya. Niambie mimi ni ndugu yako katika Kristo na katika Eric, wote ni ndugu.
Niambie, mimi ni ndugu yako katika Kristo na katika Eric, wote ni ndugu.
Aliyetuungamanisha hapa ni Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Eric.
Aliyetuungamanisha ni Yesu Kristo kupitia mtumishi wake.
Sema wote ni watoto wa baba mmoja, tusigombane.
Wote ni watoto wa Mungu, tusigombane.
Hebu inuka kwenye kiti kamsalimie wa pembeni, wa pembeni, salimia hata watu 10, salimia watu 10 wa pembeni yako, mwambie nakupenda, mwambie nakupenda. Simama kwenye kiti, funga Biblia yako, mwambie nakupenda, mwambie nakulavu, mwambie na kawaida, mwambie songa mbele, wewe ni mtu wa maana, mwambie ni chombo cha Yesu, wewe ni maana kabisa kanisani, wewe ni wa maana kanisani, wewe una nguvu. Tembea tembea, mfuate mwingine popote alipo, hakikisha.
Umemsalimia mtu, mwambie nakupenda isipokuwa kawaida.